Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifungua nchi yetu na kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara ili wawekezaji wa ndani na nje ya taifa letu waweze kufanya biashara zao na uwekezaji na kuona eneo salama la kuweka mitaji yao ni ndani ya nchi yetu. Na ndio maana ameendelea kuelekeza taasisi zote wezeshi za ufanyaji wa biashara pamoja na uwekezaji zitengeneze mazingira yale rafiki ili wawekezaji hawa wasipate urasimu mkubwa sana endapo wanataka kufanya uwekezaji na uendeshaji wao wa biashara. Nanyi kwa level ya wilaya mmeendelea kuyatafsiri hayo maono ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana wenzetu wa Puma wakaona sehemu salama zaidi ni kuja kuwekeza huduma hii ya nishati ya mafuta ndani ya eneo letu hili la halmashauri ya wilaya ya Arusha. Mwenge wa Uhuru. Tunawapongeza kwa uamuzi wao mzuri rafiki ambao kwa kweli faida zake ni kubwa kama wenyewe walivyosema. Wapo watu ambao tayari wamewa earmark kwamba watawaajiri 17, lakini pia wananchi wanapata huduma hizo za nishati, lakini pia wanalipa kodi, wanachangia mchango kwenye taifa letu, lakini pia ufanyaji wa biashara huu pia utaendelea kuchangamsha eneo letu hili. Kwa faida zake ni kubwa sana. Tumekagua, lakini pia tumepitia nyaraka na tumejiridhisha kwamba uwekezaji huu umefuata taratibu zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika, wamefuata utaratibu. Mwenge wa Uhuru.
Oye!
Tunasubiri tu kibali cha wenzetu wa EWURA ili waanze operation mara moja, ambacho tumeambiwa kwamba kikao hicho kinakaa mwisho wa mwezi huu. Kwa tuendelee kuwafuatilia, na endapo atakwama, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, waone utaratibu mzuri ambao pia wanaweza kufanyika mawasiliano na wenzetu wa EWURA ili kufast track kuhakikisha kwamba kama hakuna kizuizi chochote kile, biashara zianze mara moja na wenyewe waendelee na biashara zao. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka jiwe la msingi.